Mwingine anasema ndege hizi tumezinunua kila ndege dola milioni 61, wakati mimi najua ndege hii haikufika hata nusu ya hizo hela tulivyonunua. Na anaposti anaandika pale uongo, halafu hata akishajua ukweli wake baadaye wala hatubu. Nilikuwa natamani siku moja malaika washuke waizime hii mitandao yote, ili baada ya mwaka mzima itakapokuja kufunguka wakute sisi tumeshatengeneza Tanzania yetu mpya.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli, hicho ndicho ambacho alikiongea kipindi cha uhai wake. Sasa jana bwana, hali hiyo ya mitandao kusumbua, mtandao wa Facebook, Instagram na WhatsApp, na ilileta taharuki kwa watu wengi sana ambao wanatumia mitandao hiyo ya kijamii, na si kwa Tanzania tu, hii ilijitokeza kwa ulimwengu mzima. Zaidi ya masaa 6 hali hiyo ilikuwa ikisumbua watu wengi. Na mimi nilichofanya kwa siku hii ya leo, nimezunguka mtaani kuzungumza na baadhi ya watu wakinieleza kuhusiana na hali jana ilivyokuwa na changamoto zile ambazo walizipata, na je, kuna hasara zozote ambazo ziliweza kujitokeza kwa upande wao. Na hivi ndivyo ambavyo mitaa inazungumza leo kwenye W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Naitwa Nio. Mimi ni miongoni mwa watu ambao natumia mitandao, mfano WhatsApp, Instagram na mitandao mingine. Jana tumepata changamoto ya mitandao ilikuwa inagoma na tumekosa vitu vingi kwa sababu kuna watu wengine lazima tuwasiliane kupitia mitandao, Insta, WhatsApp na mengineyo. Yeah, lakini sio kivile kwa sababu unakuta mwingine mawasiliano yake ndo kupitia mtandao labda WhatsApp, mwingine Instagram, na unakuta labda ndo anafanya biashara huko kutangaza biashara yake Insta au WhatsApp. Kwa hiyo inategemeana. Kuna watu wengine ambao wanapenda kutumia mitandao katika, yani ndo kama kazi zao zipo kupitia mtandao, na wengine hamna. Kwa hapo kuna makundi. Kuna wengine hawawezi kuishi bila mtandao kutokana na biashara zao, mpaka mtandao ndo inaenda, lakini wengine mitandao haiwezekani.
Mimi naitwa Abdalla Juma Diigo na nipo hapa Dodoma. Imetuathiri kikubwa sana kwa upande wangu mimi kwa sababu sisi tunatumia sana internet kwa sasa kuliko kitu chochote kile, kwa sababu kazi zetu zinategemea sana internet, pia zinategemea mitandao hiyo ya kijamii sana sana Instagram na WhatsApp. Kwa hiyo ile ilivyotokea jana mitandao hiyo kukosekana, iliniathiri kwa kiasi kikubwa, maana kuna vitu vya watu nilikuwa natakiwa nivitume, nilishindwa na lawama zikaja kwangu, lakini baada ya kujua kwamba ni tatizo la mtandao waliweza kunielewa. Kwa mimi sikuweza kufahamu ni nini mpaka leo, ndo nilikuwa nafuatilia nijue tatizo lilikuwa ni nini, ila nahisi itakuwapo ni wenyewe wamiliki wa mtandao hiyo ya Facebook, Instagram na WhatsApp, kwa sababu ni mtu mmoja ambao ndo anamiliki mitandao yote hiyo. Nafikiri itakuwa ni tatizo lao wenyewe huko makao makuu ya mitandao hiyo, ila sidhani kama ilikuwa ni kwa Tanzania pekee, kwa sababu niliona sehemu nyingi duniani wakitangaza kuhusiana na mitandao hiyo kukwama. Faida kwa upande mwingine, lakini athari, kwa sababu sio watu wote ambao wanapotosha taarifa. Watu wengi wanatumia mitandao kujipatia fedha, lakini watu wachache nao wanatumia mitandao kupotosha. Lakini siwezi kusema faida wala siwezi kusema hasara, kwa sababu kila mtu anautegemea mtandao kwa manufaa yake mwenyewe, lakini sio kutoa taarifa ambazo hazina uhakika, kutoa taarifa za uongo, kutoa taarifa ambazo hazina manufaa kwa jamii, pia kuposti picha ambazo yani hazionyeshi sura ya nchi vizuri, kwa sababu tunaonekana kwamba ni nchi ambayo iko uhuru, lakini kuna sehemu ya uhuru inabidi ifike kikomo.